Alaikum Sister Susan, hali yako vipi? Mambo, kazi vipi? Susan, nakusikiliza dadangu unavyozungumzia kuhusu huyo aliopigwa na Wakenya huyo. Unajua dadangu, inataka mjue hapa Saudi Arabia kuna Waarabu type nyingi sana, na kuna wa citizen wa hapa wenyewe wanajiita Saudi. Saudi, Saudi, hilo ndo jina ambao wanalijua Saudi, na hata watu wakuja wanaelewa hivyo. Msaudi wa hapa mcitizen, vile wewe ulivyo Mkenya, mcitizen wa Kenya, awe ni mweupe awe ni mweusi. Kenya kuna wenye pesa, kuna ambao hawana pesa, na ndio vile vile hapa Saudi Arabia kuna Waarabu wa hapa, wa citizen wa hapa, baadhi wako na pesa, baadhi hawana pesa. Alafu Mwarabu mweusi na Mwarabu mweupe ni mtu mmoja tu, ni huyo huyo Mwarabu wa hapa mcitizen. Ushanifahamu? Kuna Waarabu weusi wa hapa ambapo ni wa citizen wa hapa, ushanielewa? Maamiri, unajua maamiri? Maamiri ndo matajiri wakubwa hapa Saudi Arabia. Na kuna Waarabu weupe, kuna Waarabu weusi, maamiri ambapo ni wa citizen wa hii nchi. Kwa hivyo msifikirie ati Waarabu weusi wanabaguliwa na Waarabu weupe wanabaguliwa. Hawabaguani hawa. Kama wewe ni mwenyeji ni mwenyeji, serikali haibagui kulingana na sheria hapa, na hata dini haibagui, atakamjua hilo. Kwa hivyo msione ati Waarabu weusi hapa ati oh ni maskini. Waarabu weusi wako hapo, wako na hela vile vile. Kuna Waarabu weupe hawana pesa, kuna Waarabu weusi hawana pesa, kuna Waarabu weupe wako na pesa, kuna Waarabu weupe wako na pesa, weusi wako na pesa, ambapo ni wa citizen wa hapa. Na hao hao weusi pia wanaajiri wafanyikazi tena sana. Mimi na marafiki zangu ni madereva Waarabu weusi wameajiriwa kwa amiri, amiri mweusi. Madereva wangapi wajua? Madereva 6: Msudani, Mkenya, Mfilipino na Mpakistani. Mwarabu mweusi ndiye mwajiri. Amiri huyo ako na pesa kama si wako weusi wenye pesa, wako weusi ambao hawana pesa, wako weupe wenye pesa, wako weupe ambao hawana pesa. Atakamjua hilo. Alafu kuna Waarabu type nyingi. Kuna Waarabu kutoka Lebanon wako hapa Saudi Arabia, ni foreigner kama wewe, but wana maisha yao hapo, kuna biashara zao hapa, wanahitaji pia wafanyikazi kutoka nchi tofauti tofauti. Kuna Waarabu kutoka Iraki wako hapa Saudi Arabia, ni foreigner kama wewe, wao pia wanahitaji wafanyikazi. Kuna Waarabu kutoka Palestina wako hapa ambao pia nao ni foreigner kama wewe, wanahitajinga wafanyikazi. Kuna Waarabu kutoka Morocco, Morocco ni Afrika, wako hapa. Waarabu weupe weusi wako hapa. Kila aina ya Mwarabu, Mwarabu ni Mwarabu sister, awe ni mweusi awe ni mweupe. Ushanielewa vizuri? Kuna Waarabu kutoka Masri, ambapo Masri ni Afrika, wako hapa, weupe weusi wako hapa, wenye pesa zao wanahitaji pia wafanyikazi wanga. Kuna Waarabu kutoka Iraki, sijui nchi tofauti tofauti. Kuna Waarabu kutoka Yemen. Ushanielewa vizuri? Kwa hivyo na nyinyi uwanga hamjuangi pia kutofautisha hawa Waarabu. Kuna wengine hamjui kutofautisha Mwarabu na Mhindi, hamjui kutofautisha Mwarabu na Pakistani, hamjui kutofautisha Mwarabu na Muindonesia au Filipino au Mbangali. Nyinyi baadhi wa Kenya mkishaona mtu mweupe tu ni Mwarabu, mtu mweupe tu ni Mwarabu. Kuna tofauti. Ni kama vile Msaudi wa hapa akizungumza na Mwarabu kutoka Iraki, anajua hadha mafi hina, huyu si wa hapa, huyu ni wa kutoka Iraki. Akizungumza na Mwarabu kutoka Palestina, anajua ni Mwarabu kutoka Palestina kulingana na slang yao. Ni vile Kiswahili Kenya, Mkikuyu akizungumza Kiswahili unajua ni Mkikuyu, Mkamba akizungumza Kiswahili najua ni Mkamba, Mbaluya akizungumza Kiswahili unajua ni Mbaluya, Mmeru akizungumza Kiswahili unajua ni Mmeru, Mtanzania akija Kenya akizungumza Kiswahili unajua ni Mtanzania, Muganda akija Kenya akizungumza Kiswahili unajua ni Muganda, Mburundi akija Kenya akizungumza Kiswahili unajua ni Mburundi. Slang yao ya Kiarabu, Kiarabu pia kiko hivyo atakujue. But hizi nchi nilizokutajia, Lebanon, Iraq, Palestina, Masri, Morocco, Egypt, Ambapo kuna zingine ni nchi zikutajia hapo. Morocco ni Afrika, ukumbuke, ni Waarabu wale. Egypt ni Afrika, ni Waarabu hao ujue, wanazungumza Kiarabu. Kuna weupe, kuna weusi, ambapo ni wa citizen katika nchi zao. So kuna Msaudi wa hapa, mcitizen Saudi, ambapo ni mcitizen wa hapa. Kuna weusi, kuna weupe. Hawabaguani, hata mjue hilo. Mnavyosemanga wao ndo wanabaka, sijui Waarabu weusi ndo wanabaka wa Kenya, ambapo ni uongo, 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 uongo. Kuna watu wamekaa hapa foreigner, ambapo kutoka nchi zingine wanazungumza Kiarabu vizuri sana. Hata kuna Wakenya wako hapa, akiongea Kiarabu utafikiri ni Saudi. Anazungumza Kiarabu vile vile Msaudi. Wakenya wapo. Mimi na rafiki yangu akizungumza Kiarabu utafikiri ni Msaudi. Mpaka Wasaudi wenyewe wanasema adha Saudi. Ushanifahamu? Anakizungumza vile vile. Kuna wa Nigeria wako hapa akizungumza Kiarabu, Nigeria weusi. Akizungumza Kiarabu utafikiria ni Mwarabu. But Nigeria Muislamu ambao kutoka kwa Nigeria wako hapa na pesa zao, wengine mpaka ni madaktari wa Nigeria. Anazungumza Kiarabu vile vile Msaudi anavyozungumza. So inafaa mjue kutofautishanga. Ushanielewa vizuri? Nyinyi nawaambia hawa makemboi na madalali wajaribu kuua mcitizen wa hapa Saudi. Saudi wajaribu kumuua, mwangalie. Tutazolewa kama kuku, hata dakika mbili ni nyingi dadangu. Mimi nakwambia wallahi, wajaribu kuua Msaudi wa hapa, alafu serikali ijue Saudi Kenya ndameua mama yangu mzazi. Dadangu, tutazolewa waliomo, wasiomo, waliokosa ambao hawajakosa. Sote serikali sababu itatangaza kulu Kenya, anayejua ameajiri Mkenya, iwe ni kampuni iwe ni mtu binafsi kama nyinyi mashehala, mimi kama dereva hivi, kampuni imeajiri sijui wafanye sote. Serikali ikitangaza dadangu, na ujue serikali ikitangaza message itaingia simu zao wote, kama vile radio vile inavyo, vile watu wa media vile wanavyotangaza. Serikali ikisema itangaze within second, dadangu, tunazolewa sote hapa. Hakuna Mkenya anaweza kubaki hapa dadangu, na hakuna mtu ambao serikali ikishatoa kila Mkenya aliyoko hapa arudi kwao. Let me tell you, wafikiri ni mtu gani atataka shida na kwa serikali? Au nani atashindana na serikali ya Saudi Arabia? Nani? Hata awe ni amiri, wafikiri ni nani? Nyinyi mnacheza. Hamjawahi kuona kivumbi cha Wayemeni. Wayemeni hapa 2006 dadangu, mama yangu mzazi. Wayemen ambapo kuna Wayemen wako na pesa hapa, kuna Wayemen wako na kampuni hapa Saudi Arabia. Walizolewa 2006 wote, pshu, wote. 2016 hadi 2006, 2016 kweli. Walizolewa wote dadangu wa Yemen hapa, waliokuwa na pesa ambao hawana pesa. Serikali ilitangaza katika vyombo vya habari, kulu Yemen bara, kulu Yemen. Wakaambiwa ujijue, ukiona biashara huna nini, wewe ni nani, ni nani, ni nani, rudi kwenu. Ushanifahamu? Wote walizolewa, na ambapo kuna wa Yemen wamekaa miaka hapa, vizazi vyao ni hapa. But serikali ya Yemen na serikali ya Saudi Arabia ilibidi wakakaa, but wale ambao walikuwa wameajiriwa kazi wote dadangu walirudishwa. Nyinyi serikali ya Saudi Arabia iko strict ile mbaya, na ni nchi inajiweza, takamjue hilo. Saudi Arabia si nchi ya kimaskini, inatusaidia sisi. Kwa hivyo wajaribu kuua Msaudi wa hapa, uangalie. Wajaribu kuua Msaudi wa hapa, uangalie. Wajua madrama ya Wakenya imezidi. Mwanzo mnaona msako unaendelea sasa hii. Msako sasa hivi unavyoendelea.